Uwanja wa Benjamin Mkapa, kama ambavyo natazama nyomi na shangwe la mashabiki wa timu zote mbili. Hapo tuko nao mashabiki wa Young Africans. Ndugu yangu, kwema?
Sema kuna nyomi la wananchi, wenyeji hawaonekani, wenyeji ni wa kuhesabu.
Wananchi wamemenya.
Kuna nyomi la wananchi, ukiangalia hapa ni Yanga Yanga Yanga, Simba kuhesabu 1 2 4 5, unaitafuta tena nyingine. Lakini Yanga kama wageni wa mchezo, lakini hii inaonyesha ni jinsi gani mchezo tunautaka, mchezo tunauhitaji. Toa onyo, nasema kama kutakuwa na mwana Simba atanenepa kwa kuanzia sasa mpaka 2047 inabidi afanyiwe uchunguzi.
Haya, achunguzwe.
Sisi leo tumejiandaa kiakili, kimwili, kiafya, tuko vizuri. Game tunahitaji, wachezaji wetu hawana pressure kama ulivyoona hata jana au juzi mliona wachezaji wetu jinsi gani walivyokuwa hawana pressure na game, wanaendelea tu kurefresh mind, wakawa na binu binu kachupa kama maji afya, binu binu kakisimama, unaenda unakula pale nyama ya kuku, kakikaa hivi unapewa ile unapaka kidogo
Hiyo inaashiria kwamba alikuwa hana stress.
Pressure, yani not stress. Ya nini? Eti wewe unakwenda kucheza na Yanga eti oh, milioni 300. Acheni kuwadanganya wachezaji wenu. Milioni 300 hiyo ukienda kusajili mchezaji mwenye maana, mchezaji mwenye uwezo, utaisaidia Simba yako. Unakuja kudanganya danganya tu, mkiona mnacheza na Yanga ndio timu inaanza kuweka hela. Sisi kama Yanga, sisi hata ukisikia labda imewekwa hela, yani kale kanakuwaga ni kama motisha tu, asoe motisha. Sema ni tu kweli, tutatunzia siri milioni 300, si uongo huo. Yaani palo mngesema tu 30,000. Kwani kuna mtu atawacheka? Eti milioni 300 au 300,000 ndio mkasema. Kwa yote tu mimi nikwambie, sisi kama Young Africans, Simba najua anatetemeka, na ndio maana Simba naogopa.
Kweli
Simba naogopa,
Simba
naogopa kwa mishuti ya Aziz Ki. Simba naogopa kweli, Simba naogopa, Simba naogopa kukutana na Yanga. Simba naogopa kweli, Simba naogopa, Simba naogopa magoli yake ya papatu papatu, jipikisha tikitaka golini patupu, saitakwaje kwa ubora wa Diarra. Oh, Baleke kwa Yanga,
what can you do?
Jibebe
mwenyewe.
Oh, Baleke
kwa Yanga, what can you do?
Jibebe mwenyewe. Msimpe mzigo mkubwa huyo Baleke. Mkiona alikuwa anafunga magoli mengi.
Anaitwa nani?
Bilika sijui Beleke sijui Baleke huko huko, tajaza nafasi zilizoachwa wazi. Tunasema hivi, sisi kama Young Africans, wao wale Simba na wasanua. Kama mlikuwa mnaona wachezaji wenu wao mnaowasajili wanafunga funga, hebu niambie mchezo ni mchezaji gani ambaye amemsajili pale alafu hajafunga goli? Baleke huyo katupia, Saido Ntibazonkiza katupia, sijui mkamleta nani Sako naye kipindi chake anatupia. Kazi kila siku kumfananisha na Mayele. Kwa hiyo Mayele amekuwa sehemu ya kufananisha wachezaji. Kwa hiyo Mayele amekuwa kipimo cha wachezaji eti wachezaji wao. Kila mchezaji mfananisha na Mayele. Oh my God, what is for now? Mayele is Mayele. Yes. Naweka shida chini, mikono juu, Yanga tucheze, sijali unafiki maneno ya mikia, tujipongeze. Nimeoga staki tena maswali, naenda Yanga kula ugali sukari, Yanga iko hapi, sema nitafakari. Unaipenda Yanga unaita basi tangaze, unaipenda Yanga unaitaka basi tangaze. Pesa ya kodi nainunulia jezi, baba mwenye nyumba akileta nongwa namtia jezi. Kama itoshi namwita JCM atulete makoti, mana kilele nini baridi. Unaipenda Yanga unaitaka basi tangaze.
Mayele ba.